Mtazamaji, sasa tuelekee mahakamani ambapo maafisa watatu wa magereza wamepatikana na hatia kwenye mahakama ya ugaidi ya Kahawa, kaunti ya Kiambu, kwa kumsaidia ama kuwasaidia wafungwa watatu wa ugaidi kutoroka kutoka gereza kuu la Kamiti.
Katika uamuzi wake, hakimu mkuu mwandamizi Boaz Ombewa alisema tukio hilo lilikuwa la kimakusudi na lililopangwa.
Maafisa hao sasa watasalia korokoroni wakisubiri kuhukumiwa wiki ijayo.
Kupatikana na hatia kwa maafisa watatu wa gereza kunahusishwa na kutoroka kwa wafungwa watatu wa ugaidi kutoka gereza la Kamiti mwaka wa 2021. Hakimu mkuu mwandamizi Boaz Ombewa alibaini kwamba watatu hao walikosa kufuata kanuni za gereza kimakusudi na kuwezesha kutoroka kwa wafungwa hao Mushafar Abdalla, Mohamed Ali Abikar na Joseph Juma Odhiambo waliokuwa wakitumikia vifungo vinavyohusiana na ugaidi. Mahakama ilimpata Willy Mtunga na makosa ya kuwasaidia wafungwa kutoroka na kupuuza majukumu, Robert Kipirui Soi kwa makosa ya kupuuza majukumu na Charles Mutembei Gerald kwa kosa tofauti kuhusiana na kanuni. Maafisa wengine 9 wa magereza waliachiliwa kutokana na ukosefu wa ushahidi. Hakimu huyo alibaini kuwa tukio hilo lilipangwa mahususi na halingetokea pasi na usaidizi wa ndani.
By noting that it appears from the totality of the evidence that the escape was clearly well planned and must have taken a considerable amount of time to execute.
Maafisa hao watazuiliwa katika gereza la Kiambu wakisubiri kuhukumiwa mnamo Januari 20 mwaka huu. Letua Debra, Darubini.